Serikali imekanusha taarifa kuwa imesitisha msaada wa chakula na vitu vingine kwa waathirika wa mabomu ya Gongo la Mboto na kutoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza katika kutoa misaada hiyo ili kuendelea kuwafariji waathirika hao. Mwandishi wetu Ahmed Segule anaripoti.
Imetolewa na kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Sadik wakati anazungumza na waandishi wa habari na kuongeza kuwa huduma ya kutoa msaada bado ipo na inaendelea kama kawaida.
Nataka nisisitize kwamba taarifa hizi si sahihi. Tutaendelea kutoa misaada kwa waathirika kama tulivyokuwa tunaendelea kutoa kwa utaratibu ule ule. Hakuna mabadiliko na kwamba huduma hizo bado zipo.
Katika hatua nyingine, waziri wa ulinzi Dr. Hussein Mwinyi kwa niaba ya taasisi zilizopo chini ya wizara yake amekabidhi jumla ya milioni 19, huku wizara ya ulinzi na jeshi ikitoa milioni 10, JKT milioni 5 na Mizinga Corporation milioni 4, na kutoa rai kwa wananchi kusaidia pia wanajeshi walioathirika na mabomu hayo.
Nia na madhumuni ni kukuungeni mkono baada ya maafa yaliyotokea. Walio wengi bahati mbaya wanadhani tu kwamba raia ndio waliathirika, na misaada mingi tunaiona katika vyombo vya habari ikienda kule kwa raia, lakini bahati nzuri baada ya kuwaeleza ndugu zetu hawa wanaochangia, basi wameona umuhimu wa kuja kukusaidieni na nyinyi. Kwa hivyo nimalizie tu kwa kusema kwamba kwa mara nyingine tena tunawapa pole nyingi, na tutaendelea kwa kadri itakavyowezekana kupata michango mbalimbali ili kuweza kukufikishieni kama ambavyo tuliahidi siku za nyuma.
Akitoa taarifa kwa waziri wa ulinzi kuhusu madhara ya mabomu hayo katika kambi hiyo, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita Meja Jenerali Sylvester Rioba amesema wanajeshi makapela waliopata madhara ya kuunguliwa na kuharibikiwa na vifaa vyao ni 78 na wenye familia ni 8.
Katika waliopata athari za kuunguliwa na kuharibikiwa vifaa, Kapera wako 78, yani ambao ni maafisa na ni askari ambao hawajaoa au kuolewa, na familia ziko 8. Hao ni ambao vifaa vyao vimeteketea kabisa.
Katika kuthibitisha kauli ya kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wameendelea kujitokeza kwa wingi katika kuchangia misaada ya waathirika mabomu yaliyotokea katika maghala ya jeshi Gongo la Mboto.
Msaada tuliotoa, tumetoa mafuta ya kupikia kwanza tumejipanga, tumeona misaada kama hii unavyotoa inabidi utoe katika units ambazo ni rahisi kuzigawa kwa wahitaji. Kwa hiyo tumezigawa katika vifungufungu. Kwa mfano mafuta ya kupikia kwenye galoni za lita tatu tatu tumetoa lita 80, pakti 85.
Kufuatia tukio la mlipuko ya mabomu katika kikosi hiki, sisi kama Nakiete Farmers Tanzania Limited tulifanya utafiti mdogo na tukagundua kwamba kuna uhitaji wa vitu mbalimbali katika kikosi hichi na kwa jamii inayowazunguka. Hivyo tukaonelea kwamba kwa kuwa sisi tunashughulika na madawa, ni vyema tukajitolea sehemu ya yale ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwa jamii, kwa maana kwamba ya faida ile ambayo tunaipata tuirudishe kwa jamii.
Zaidi ya Watanzania kadhaa waliopata madhara ya moja kwa moja ni pamoja na wanajeshi. Na kwa hiyo kuja kwenu hapa leo kunaendelea kutupa faraja zaidi sisi, mnazidi kututia moyo.
Ni siku takriban zaidi ya 20 tangu milipuko itokee katika maghala ya jeshi la Gongo la Mboto, ambapo hapa katika eneo la Ukonga Madafu mmoja wa kazi ameweza kufunika hema lake kwa kutumia turubai ili kuweza kujinusuru na janga la mvua. Nikiripoti kutoka eneo hili jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.